Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, niseme karibu sana kwenye exclusive news iliyotufikia mjengoni siku ya leo, na hii inahusisha nyimbo ya wasanii wa WCB inayokwenda kwa jina la Baikoko, ambapo mtu mzima Mbosso Khan ameweza kumshirikisha mfalme wa Bongo Flava sasa hivi hapa nchini Tanzania, na unaweza ukasema kwa Afrika kwa sasa, mnyama Diamond aka Chibu Dangote. Bwana, jimbo hili la Baikoko unaweza kusema nimefanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni track kwanza namba 3 kwenye albamu ya mtu mzima Mbosso Khan inayokwenda kwa jina la Definition of Love. Bwana, nyimbo hii Mbosso Khan ameweza kumshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo hii nyimbo tu nikwambie tu kwamba mpaka sasa hivi imetoka ni audio yake ambayo ama kwa hakika hiyo Baikoko Dance Challenge imeweza kufanya poa sana na imepasua anga kimataifa, kwani mpaka sasa kuna video clip tofauti tofauti za dance challenge ya Baikoko ya nyimbo ya mtu mzima Mbosso Khan, ambapo baadhi unaweza sema ya wadada warembo wazuri wakali wenye mvuto wameweza kujirekodi wakionyesha dance style ya Baikoko Challenge, na wamekuwa nyimbo hizi au video hizi baadhi zimekuwa zikifanya poa sana kwa mitandao ya kijamii, kwani ama kwa hakika wameweza kuperform au kudance kweli kweli kuhusiana na Baikoko. Bwana, Baikoko lenyewe ni traditional dance ambayo inafahamika sana kule waja leo waondoka leo, kunani kunaitwa Tanga. Bwana, nyimbo hii video yake bado haijatoka, lakini kwa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba bwana, jimbo hili la Baikoko endapo kama litaweza kupata video hivi karibuni, linaweza kuweka rekodi mpya kwenye mtandao wa YouTube, ambapo ikumbuke tu kwamba kwenye akaunti ya YouTube mtu mzima Mbosso Khan ana subscribers zaidi ya milioni 1 na kuendelea, huku mtu mzima Diamond Platnumz yeye akaunti yake ya YouTube ina subscribers milioni 5. Sasa kwa sababu album ni ya mtu mzima Mbosso Khan, kuna uwezekano mkubwa na ndivyo itakuwa taratibu kwamba yawezekana nyimbo hii ikapostiwa kwenye akaunti ya Mbosso Khan. Lakini licha ya hiyo ikipostiwa huko, kwambie tu kwamba hii nyimbo watu wengi wanaitabiria mengi au makubwa kwamba yaweza ikamuongezea subscribers wengi mtu mzima Mbosso Khan, na pia inaweza ikavunja viewers rekodi ndani ya masaa machache. Kwani kwa nini? Inajidhihirisha kutokana na kwamba ukweli usiofichika, jimbo hili la Baikoko limeweza kupokewa vizuri sana na pande zote za dunia. Nikisema pande zote za dunia si kwamba natania, yani ni kweli, kwani video clip zinazopostiwa kwenye account official ya mtu mzima Mbosso Khan zinaonesha wadada tofauti tofauti kutoka mataifa makubwa duniani, hasa hasa yale kimataifa, wamekuwa wakituma Baikoko zao dance challenge, ambapo mtu mzima Mbosso Khan amekuwa akizichukua na kuweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini sio Mbosso Khan tu, hata mtu mzima Diamond Platnumz pia naye ameweza kuposti baadhi ya clip za Baikoko Challenge kwenye akaunti yake ya Instagram kutoka mataifa tofauti tofauti, si tu hapa nchini Tanzania bali duniani kwa ulimwenguni. Hii ina maana gani? Kwamba inawezekana muziki wetu wa Bongo Flava umepiga pasua anga na kufika mbali zaidi. Lakini sio hilo tu, ni kwamba hii Baikoko, kumbuka, ni traditional dance ambayo inafahamika maarufu sana kutoka kule mkoani Tanga. Kwa hiyo inawezekana kwa kiwango kikubwa kabisa hii traditional dance ya Baikoko ikajipatia umaarufu ulimwenguni kutokana na wasanii hao wakubwa kwa sasa hapa nchini Tanzania wanaotoka kwenye lebo ya WCB Wasafi Classic Baby kuweza kuipaisha nyimbo yao mpya inayokwenda kwa jina la Baikoko ambayo ni traki namba 3 kwenye albamu ya Definition of Love ambayo ni ipo chini ya mtu mzima Mbosso Khan. Bwana, nikumbushe jambo moja tu.
Kama utakuwa bado hujafanya ni kuweza kubonyeza alama subscribe kisha kubonyeza alama kengele, kwani utakuwa umejiunga na familia ya washindi ya Bosca Media. Asante sana.